Lakini wapo pia watoto wengine wawili wako shule.
Na hao watoto wawili mmewaweka kwenye mirathi, kwa hiyo jumla watoto wanne, na wewe unakuwa ni msimamizi wa mirathi.
Ndiyo, wanne. Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tusisitize kwamba nyinyi mlioko, pendaneni, pendaneni, mmeachwa na baba, pendaneni, ni matokeo ya baba, na hizi ni mali zinapita, mngeweza kuikosa, lakini leo mmeipata, muitunze, na nyinyi msiingie kwenye tamaa na kuanza kuona kwa sababu imerudi labda kwenye jina la mama, sasa wengine hawastahili au kwa wengine hawastahili. Ndugu, msifanye hivyo. Aliyowarejeshea hati hiyo ni Mungu wa mbinguni ambaye ndiyo mnapaswa kumshukuru nyakati zote. Lakini aliyorejeshea pia hati hiyo ni Mheshimiwa Rais ambaye sisi ni matokeo yake. Mnapaswa kumshukuru na kumwombea heri ili yale yote anayoyawaza katika moyo wake yaweze kufanikiwa na yaweze kufikika. Na mwisho mshukuru pia vyombo vya dola, kwa sababu wangekuwa wala rushwa wangeungana na hao, na mwisho wa siku kila kitu kingeshindikana. Na RPC huko hapa, nadhani RPC yuko hapa. RPC yupo hapa? Alikuwa ametoka, basi haina shida, haina shida. RPC atawajibika na masuala yote yanayohusiana na vitisho vya aina yoyote kwenye familia ya mama huyu. Na sisi tunakuthibitishia, mtu yoyote ukimwona anainua mdomo wake kukufanyia vitisho vya aina yoyote, tupigie simu hata kama ni saa 8 za usiku, mtu huyo tutadili naye. Kwa hiyo RPC nilikuwa nakupa kazi hapa ya kuhakikisha kwamba mama huyu hapokei vitisho kutoka upande wowote, na anakuwa anatimiza wajibu wake katika taifa kwa uhuru na kwa haki, kwa uwazi, bila kutishwa na mtu wa aina yoyote. Nafahamu kundi jingine inawezekana likawa halijaridhika na maamuzi haya, lakini kama lipita njia za mkato, vyombo vya dola na serikali kwa ujumla huwa vinasimamia ili kuweza kunyosha. Labda kama una jambo lolote RPC. Sogea mbele.
Kwa majina naitwa Alice Pascal Haule, ni mke wa marehemu Justice M. Rugaibura. Kwa majina naitwa Alice Pascal Haule, ni mke wa marehemu Justice M. Rugaibura, lakini pia ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Justice Rugaibura ambaye ameacha watoto wanne. Na kutokana na alivyoongea mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali, ili jambo sihitaji kulieleza tena kwa sababu limezungumzwa. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuitikia sisi Watanzania na kusikia vilio vyetu, lakini pia nipende kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuweza kufika mapema sana pale nyumbani na kutusikiliza. Namshukuru pia mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vyote vya dola ambao walilisikia swala letu na wakatia nguvu kubwa sana kulifuatilia kwa kina. Nawashukuru pia majirani, wananchi pamoja na vyombo vya habari kwa kile ambacho mlikifanya kwa siku ile ya tukio, kikasaidia zaidi viongozi wetu waweze kupata picha ya nini kinaendelea. Lakini pia nipende kusema kitu kimoja. Nimemsikia mkuu wa mkoa akiongelea kwamba mama yetu Mama Samia atakuwepo hapa Dar es Salaam. Nipende kuambia wamama wenzangu, wanawake wenzangu, na sio wanawake tu, hata wanaume ambao wanapitia migogoro mbalimbali ya kifamilia au jambo lolote ambalo linaleta utata, anapokuwepo rais hakuna kinachoharibika. Wajitokeze kwa wingi ili kuweza kusikiliza sera za mama rais anachoenda kuongea, lakini pia kupeleka mahitaji yao mbalimbali, kwa sababu tusipoongea hatuwezi kusikika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapelekea viongozi wetu yale mambo yanayotusibu. Labda mimi nisingekuwa nimepaza sauti, wasingeweza kujua ni nini kinaendelea chini ya carpet. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana serikali na vyombo vyote vya dola na kamati ambayo ilikaa usiku na mchana kuendelea kufanya uchunguzi kujua kipi ni kipi. Baada ya hayo nimeambatana na wanafamilia, watoto wengine wako shuleni, lakini niko na mtoto wetu mkubwa ambaye ndio nilikuwa naye siku ya tukio, niko na shemeji yangu mdogo.
Wa marehemu mume wangu pamoja na dada yake mkubwa.